Kilimo. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo ina umuhimu mkubwa na inachangia asilimia 31 ya pato la taifa. Kilimo huchangia katika kuwawezesha wananchi walio wengi kujikimu kimaisha na kuwapatia uhakika wa chakula na lishe bora. Sekta ya kilimo ilipata mafanikio makubwa katika kipindi kilichopita kutokana na utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali za kilimo. Tutaendeleza mafanikio hayo pamoja na kutafutia ufumbuzi changamoto zinazoendelea kuwakabili wakulima wetu. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendelea kuimarisha sekta ya kilimo kwa kuendeleza kutoa ruzuku ya asilimia 75 ya gharama za pembejeo za kilimo na huduma za matrekta kwa wakulima kama tulivyoanza katika kipindi cha awamu ya kwanza. Aidha, serikali itaendeleza programu ya mapinduzi ya kilimo na usimamizi wa rasilimali za misitu na kuongeza idadi ya mabwana na mabibi shamba kutoka 172 mwaka 2014 hadi wafikie kila bwana shamba bibi shamba moja katika kila shehia ifikapo mwaka 2020. Vile vile tutaendeleza mafunzo kwa wakulima na kutilia mkazo matumizi ya kanuni bora za kilimo katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara pamoja na matumizi ya zana za kisasa. Vile vile kilimo cha mpunga cha umwagiliaji maji kitaimarishwa kwa kuzingatia mpango mkuu wa kilimo cha umwagiliaji maji na kuimarisha hekta 2105 za miundombinu ya umwagiliaji maji katika bonde la Cheju, Kilombero na Chaani kwa Unguja na katika bonde la Mlemele na Makwararani kwa kule Pemba. Maeneo hayo yanategemewa kuzalisha tani za mpunga 25,260 ifikapo mwaka 2018. Katika miaka 5 ijayo, minazi na mikarafuu itapandwa mingi zaidi, kwani minazi mingi imekatwa na nyinyi waheshimiwa wawakilishi ni mashahidi. Lakini vile vile uzalishaji wa mazao ya chakula utaimarishwa pamoja na uzalishaji wa mazao ya biashara hasa manjano, hiliki, tangawizi, pilipili manga, kungu manga, kilimo cha alizeti na kuanzisha mazao mapya ya biashara. Kadhalika, vituo vya huduma za udhibiti wa maradhi vitaimarishwa hasa vya mazao na vile vituo vinavyoshughulikia wadudu haribifu pamoja na ukaguzi na karantini dhidi ya maradhi na wadudu haribifu wa mimea pamoja na uharibifu wa mifugo ili kudhibiti maradhi ya mimea na mifugo hapa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali itaendeleza utafiti wa mbegu na mazao ya chakula, biashara, mboga na matunda na kuhakikisha kwamba matumizi ya takwimu na matokeo ya utafiti huo yanawafikia wakulima na yanatumika katika kufanya uamuzi. Katika kipindi hiki, eneo la Kibonde Mzungu litaandaliwa kwa ajili ya kilimo cha mbegu za mpunga. Kadhalika, chuo cha kilimo cha Kizimbani kitaimarishwa ili kiongeze idadi ya wataalamu wa kilimo na mifugo nchini kwa kukiunganisha na Chuo Kikuu cha Taifa cha Suza ili kiweze kutoa masomo ya shahada kwa kuwa chuo kikuu kishiriki. Vile vile serikali katika kipindi hiki itasimamia utekelezaji wa sheria ya hifadhi ya taifa ya chakula ili kujikinga na balaa la njaa na ukosefu wa chakula na lishe. Maghala ya kuhifadhi chakula matatu yatakamilishwa katika kipindi hiki na kuanza kutumika. Kadhalika, serikali itahamasisha sekta binafsi ijenge viwanda vya usarifu wa mazao ili kuongeza thamani na ubora wa mazao ya mboga na matunda na kadhalika, ili kukuza kipato cha wakulima na kurahisisha upatikanaji wa masoko. Serikali tayari imetia saini na mkataba na kampuni ya Mahindra Mahindra ya India kwa ajili ya ununuzi wa matrekta mapya katika kipindi hiki. Taratibu za ununuzi wa matrekta hayo tayari imeanza. Vile vile kiwanda cha matrekta cha Mbweni kitatumika kwa ajili ya kuwaunganisha, yani assembling ya matrekta ya Mahindra ili baadaye yauzwe kwenye soko la nje yakisafirishwa kutoka hapa Zanzibar. Mifugo. Mheshimiwa Spika, sekta ya ufugaji inaendelea kuwa na changamoto kubwa katika kukuza uchumi na kutoa ajira kwa wananchi wengi wa Unguja na Pemba. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 katika kipindi chake cha kwanza iliendeleza sekta ya ufugaji kwa kauli mbiu ya mapinduzi ya ufugaji. Yalilenga kuwa na ufugaji wenye tija na kuongeza ubora wa mazao ya mifugo. Sekta ya ufugaji inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa ardhi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na kupanuka kwa shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendelea kuhimiza na kuimarisha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na nyama, ufugaji wa mbuzi pamoja na kuku wa nyama na maziwa, kuku wa nyama na mayai, ili kuongeza tija na kipato cha wafugaji. Katika kulifanikisha lengo hili, serikali itasimamia utekelezaji wa sera, sheria na programu mbalimbali za elimu kwa wafugaji ili kuwawezesha wafugaji wadogo kutekeleza kanuni za ufugaji wa kisasa na kuongeza uzalishaji wa mazao ya mifugo kwa lengo ya kukidhi mahitaji ya viwango vya soko la dunia, soko la ndani na soko la nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kadhalika serikali itaviimarisha vituo vya utafiti na huduma za kinga na tiba za mifugo kwa kuwapa wafugaji huduma za upandishaji wa ng'ombe wa sindano ili kupata mbegu bora, pamoja na kuhamasisha sekta binafsi kutoa huduma za afya na pembejeo za mifugo. Aidha, serikali itahamasisha wawekezaji wa ndani na nje wawekeze katika sekta ya mifugo na viwanda vya usindikaji wa mazao ya mifugo, pamoja na kuongeza uwezo wa kitaalamu wa wafanyakazi wa sekta hii ya mifugo hapa nchini. Uvuvi na mazao ya baharini. Mheshimiwa Spika, uvuvi na uzalishaji wa mazao ya baharini ni miongoni mwa shughuli muhimu za kiuchumi zinazofanywa na wananchi wengi wanaoishi katika maeneo ya karibu na bahari. Kwa kutambua umuhimu huu wa shughuli hizi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 katika kipindi chake hichi, katika kipindi cha kwanza cha 2010-15 ilichukua jitihada mbalimbali za kuimarisha sekta ya uvuvi na mazao ya baharini kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendeleza juhudi katika kusimamia utekelezaji wa sera na sheria za uvuvi ili kuimarisha usimamizi wa rasilimali za bahari na uhifadhi wa mazingira, ya kuendeleza jitihada za kuhamasisha wavuvi wadogo katika kuanzisha vikundi vya ushirika na kuwapatia mafunzo na mikopo nafuu ya zana za kisasa ili kuongeza mapato yao. Vilevile, serikali itaandaa mpango na mazingira ya kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu, utengenezaji wa boti za uvuvi, ujenzi wa vyumba vya baridi yani cold rooms, pamoja na viwanda vya kusindika samaki. Aidha, wavuvi hasa vijana watahamasishwa na kupatiwa mafunzo na zana za kisasa zitakazowezesha kuvua katika kina kirefu cha maji. Serikali itanunua vihuri 500 vya kuchukulia mwani na kuvisambaza kwa wakulima wa mwani 3,000 wa Unguja na Pemba ili kuongeza uzalishaji wa mwani. Aidha, itahamasisha wafugaji wa samaki, ufugaji wa chaza, kaa, kamba na majongoo ili kuendeleza uzalishaji wa mazao hayo. Majongoo ya pwani, sio majongoo mengine. Vile vile juhudi zitachukuliwa katika kutafuta masoko kwa mazao ya baharini. Aidha, tutasimamia mpango shirikishi wa maeneo ya hifadhi ya bahari yakiwemo maeneo ya Tumbatu, Chumbe pale Bawe, Minai kwa Unguja na Kisiwa Panza, Kokota na Mwambe kwa ajili ya Pemba. Tutahakikisha kwamba jamii inayozunguka maeneo hayo inafaidika na uhifadhi huo. Kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaandaa sera ya uvuvi wa bahari kuu ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje wawekeze katika sekta ya uvuvi ya bahari kuu, wajenge viwanda vya kusindika samaki, waanzishe chuo cha mafunzo ya uvuvi na wajenge bandari ya uvuvi. Tayari kampuni ya Hairu ya Sri Lanka imetiliana saini na makubaliano ya awali na serikali ya kuanzisha uwekezaji katika uvuvi kwa kushirikiana na serikali yetu. Vile vile serikali imetiliana saini mkataba na shirika la kimataifa la chakula yani FAO kwa ajili ya kuanzisha miradi wa kuendeleza shughuli za ufugaji wa samaki utakaogharimu dola za Kimarekani milioni 3.23. Mradi huu utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 3 na unajumuisha ujenzi wa kituo cha kuzalisha vifaranga vya samaki huko Betras. Fedha za mradi huo zitatolewa na serikali ya Jamhuri ya Korea kupitia Shirika la Ushirikiano wa Maendeleo ya Kimataifa la Korea, yani KOICA. Ardhi. Mheshimiwa Spika, ardhi ni rasilimali muhimu katika uchumi ambao kwa kuzingatia umuhimu wake, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu awamu ya kwanza ilizingatia haja ya rasilimali hii ya ardhi kumilikiwa na serikali. Kwa kuzingatia udogo wa ardhi tulionayo, serikali imetilia mkazo umuhimu wa matumizi bora ya ardhi kwa kuandaa sera na sheria za mipango ya matumizi yake. Katika miaka mitano ya mwanzo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya saba ilipanga na ilitekeleza mkakati mbalimbali inayolenga katika kuimarisha matumizi bora ya ardhi na kupunguza migogoro ya ardhi nchini.